KASACO TV, we make it happen.
Yes, mpenzi mtazamaji wa KASACO TV, kama nilivyokuambia, kwenye red carpet yetu tunakutana na Grace Dancer, na mkono wangu wa kulia yupo dada ambaye kidogo yuko na Grace Dancer leo kwenye msafara wake kwenye tunzo zetu hizi za mwaka 2023, ambako nitakuja nipige naye story tujue ni nani ambaye yuko naye kwenye msafara huu. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Ni aje?
Amina.
Grace Dancer amekuja kuchukua ama vipi?
Yaani haipingiki.
Yes. Ulivyoambiwa sasa leo kuna tunzo, nini kilikuja akilini?
Cha kwanza tu matumaini ya kuchukua tunzo mshindi wa densa bora ya kundi bora la mwaka, Afro Dancers Camp.
Okay. Okay, tunajua kwamba Grace Dancer ndo ana tunzo ya mwaka jana na mwaka huu labda 2023 pia matumaini yapo.
Ya mimi sitochoka, labda niseme niachie manyu kama underground, lakini kwa kujituma kwa nguvu zangu mimi, yani tunzo zote hapa kambini mimi kuanzia leo nazichukua kabisa.
Hivi unaona ni nini kinasababisha ujinadi kwamba unaweza ukachukua tunzo zote?
Fan base, yani mashabiki kila kona, WhatsApp, YouTube, hata mitaani pia wananisapoti sana.
Yes. Ndio.
Yeah.
Mkono wangu wa kulia tuko hapa na mdada ambaye labda kwa mara yangu ya kwanza mi namuona hapa kwenye vitu kama hivi na uko naye labda unaweza katueleza ni nani na vitu kama hivi.
Ya niseme tu ni dada ambaye anaelewa sana, ila kwa kila kitu atajitambulisha yeye, labda mumuulize yeye sasa.
Yeah.
Yeah.
Grace Dancer ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kucheza na madada. Hii huoni kama inakuwa ni hitilafu kwa upande wake?
Ya hiyo kwanza naangalia kile ambacho jamii nataka. Kwa jamii nataka sasa hivi on trend wanawake. Mwanamke akicheza jamii nafurahia, mtoto akicheza jamii nafurahia. Kwa mimi natoa watoto, wanawake, hata watu kama mimi tu, yani wote sibagui.
Yes.
Yeah.
Una lipi la kuzungumzia kwa hao ambao ni waandaaji wa tunzo kama hizi miaka yote hii?
Ya niseme tu wazidi kuwa na moyo wa kuandaa tofauti na hivi, kwa sababu mara nyingi sana waandaaji wanafelisha sana waandaaji wao. Ya niseme tu kwa kuwa kila yani vipengele vingi hapa kambini vinabaki, utakuta fashion model hawapo, utakuta hao wengine wa mpira hawapo, wana gospel hawapo. Kwa hiyo niseme tu wazidi kuandaa vitu kama hivi na wazidi kuwa na moyo, ila wanakosa support. Kama kuna mtu ambaye anaweza akajitokeza kwa support, azidi kwa support, kwa sababu tayari kila kitu wanakifanya kama gisi inavyotakiwa. Kama ni pesa, kama ni vyeti tunapata. Kwa hiyo niseme tu asante sana kwa sababu wanazidi kutupush hapa kambini ili kujulikana hata Marekani na Korea pia.
Okay, vizuri sana, ngoja nirudi upande wa pili. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Eh, mimi mzima.
Grace Dancer amesema ujitambulishe, we uko naye kwenye msafara huu, kwenye tunzo hizi, labda ni nani kwa upande wako?
Grace Dancer mimi ni mke wake, yani yeye ni mume wangu kabisa.
Yes, we kama mke wake, alivyokuambia mje huku ulitegemea nini labda?
Kuja huku kuja kuangalia kama nategemea nini?
Yes.
Kushinda au kuja tu kutizama?
Kushinda labda ndo nilikuwa nazungumzia.
Mimi na uhakika atashinda.
Yes.
Eh.
Labda madada sana nyumbani mnakuwa na ile mme wangu sicheze hivyo utakuja kuvunjika na nini, kwa upande wako imekaaje?
Kwa sababu mimi sina kipingamizi chochote, maana ni kazi ambayo anaipenda.
Yes.
Na mimi siwezi nikamwambia aache kazi, maana mimi naipenda, ni kazi nzuri tu.
Ndio. Kwanza wewe ulimkuta kwenye kazi kama hii, si eti?
Eh, nilimkuta.
Kwa ulimpendea kwenye kudensi au?
Hamna, nilimpenda tu.
Hivyo hivyo yani ulimpenda tofauti na kazi yake.
Eh, nilimpenda tu kawaida.
Okay, vizuri sana. Una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakutizama huko na Grace Dancer kwa muda huu hapa?
Mimi sina chochote cha kuambia, ila tu niwaambie wazidi tu kumshabikia na wazidi tu kuangalia matokeo yake mazuri ambayo anatoa, na wazidi kumsupport tu.
Yes. Okay, vizuri sana. Niseme tu asante kwa muda wenu na tutaendelea kuwaona kwenye red carpet ya KASACO TV.
Haya, asante.
Okay.
KASACO TV, we make it happen.